Mbili, tatu. Makofi mengi na vigelegele. Naam, makofi mengi na vigelegele. Haya, naomba tu wa viongozi wasogee pembeni.
Utaratibu wa kupanda kwenye ndege, ataanza makamu wa
Halo, halo, naam, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ndo ataanza.
Dr. Philip Mpango ndo anapanda pale kwenye ndege hii ya Olduvai Gorge. Ndege mpya kabisa hii, mtazamaji wa TBC1 anapanda taratibu kukagua na kuangalia ndege iliyomo ndani ndege hiyo, anapungia mkono Tanzania ambao wamefika hapa katika kiwanja hiki cha ndege cha Julius Nyerere. Asha, unaweza kaizungumziaje hii siku kama hii ya Oktoba 3, hii ikiwa ni ndege ya 14 kuwasili nchini, lakini kumilikiwa na shirika la ndege Tanzania, ikiwa ni miaka mingapi kuanzia 2016 jitihada zilipoanza mpaka sasa hivi 2023, miaka 7. Asha, unaonaje hiyo kasi na harakati na mapambano hayo ya kulifufua na kueleza shirika hili la ndege Tanzania?
Ni hatua nzuri na tunaona jinsi jitihada za serikali ambazo zinafanyika katika kuhakikisha linaongeza wigo katika safari za anga. Na unajua safari za anga zinachechemua vitu vingi, zinachechemua masuala ya utalii, kuna masuala ya kilimo, masuala ya usafiri na usafirishaji. Na hii ni hatua nzuri kwa sababu pia imejipambanua na kusema kwamba iwe na ndege yake ya kubeba mizigo. Na tuliona mapema mwezi Juni mwaka huu serikali ilifanya hivyo na kuja na ndege hiyo ya mizigo tu ambayo imeweza kusafirisha tani kadhaa za mizigo kutoka hapa nchini na kwenda nchi nyingine mbalimbali. Na unajua kabla ya hapo Tanzania mizigo mingi ambayo ilikuwa ikitoka hapa ilikuwa inalazimika kwenda nchi jirani ya Kenya, ambayo pia wana ndege hizo za mizigo, ndio ilikuwa inalazimika kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo utaona serikali inaendelea kujipambanua na kuongeza usafirishaji katika sekta ya anga ili kuweza kuleta zaidi ama uchechemuzi wa uchumi kwa Tanzania na hata pia kuchochea ajira. Na punde tu umesikia waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akitaja mikakati ya kuhakikisha kwamba inaendelea kuongeza idadi ya marubani, na tunajua ni gharama kubwa sana katika sekta hii, na kuanzishwa kwa ama kuwepo kwa ndege hizi mbili za kusaidia mafunzo kwa ajili ya rubani ni moja ya hatua ya kuelekea katika. Labda tuone kule kinachoendelea, na kikubwa ni kwenda kuangalia yaliyomo katika ndege hii ambayo tayari iko katika ardhi ya Tanzania, muonekano wake wa ndani ukoje. Bila shaka tutaweza kushuhudia na wenzetu wa TBC1 kule watakuwa wakiona kwa uzuri zaidi namna inavyoonekana ndani ndege hii ambayo pia inaandika historia kwa tarehe ya leo ya Oktoba 3, 2023. Na ulisema kwamba kampuni hii ambayo imekuwa ikizalisha ndege tunasema zao la Maxi, tumeona ina aina mbalimbali, kuna Max 7, Max 8 na hii ni Max 9 na kuna mpaka 10. Kwa hiyo sisi bado tuko vizuri, hii ni tunasema Max 9. Kwa hiyo bado tuko vizuri na ni ndege mpya kabisa ya kisasa tunasema.